Sio kila mwanadamu ambaye unayekwenda kwake kumuomba msaada huwa ile siri anaitunza. Kuna baadhi ya wanadamu wakati ule umekwenda kwake unaomba msaada wa kifedha, unaomba msaada wa chakula, anakupa, lakini baada ya pale anakuja kuitumia hii hali kama silaha yake katika mambo yake. Mfano, leo unaweza kukosana na mwanadamu huyo, kisha akakuuliza swali dogo baada ya kukosana na yeye, hivi ndugu yangu, ule wema wote ambao nakufanyia, zile shida zako zote ambazo kwamba nakutatulia, hata wewe pia unaweza kunifanyia kitu hiki? Unaona shekhe, ule msaada anaokupa anaugeuza sasa ni fimbo kwako. Unajikuta mnyonge, unajikuta dhalili, hata kama wewe ndo ulikuwa kwenye haki, lakini kwa sababu uwezo wako uko chini, uwezo wake yeye uko juu, unajikuta unadhalilika. Na pengine anaweza kuyaongea haya maneno mbele ya watu, mnamuona huyu, msimuone hii hali aliyokuwa nayo, mimi ndio namsaidia. Yaani wakati ule ukija ukigonga mlango wangu, watoto hawajakula, watoto wana njaa, mimi nakusaidia. Haya ndiyo malipo yake haya. Si kama tuelewana? Kwa hiyo mwanadamu ambaye atapewa riziki yenye kumtosha, basi afahamu ya kwamba hiyo ni sababu ya kufaulu fi dunya wal akhirah.